Mtoto wangu, rudisha moyo wako nyuma basi. Nitazame, nitazame, mimi nimekuwa kama mlinzi hapa. Heri basi ungeniua kabisa kuliko kuniweka hivi nje mimi. Shikwa na roho ya huruma basi. Uliniambia utaniachia. Niachie basi.
Nilikwambia mimi ndo mzee Kolondingo mwamba. Ukisikia mzee Kolondingo ndo mimi. Wengine wote wa kuumbwa na udongo mdogo mdogo na ikinyesha mvua na bulubujika. Nilikwambia usifate nyaya zangu, usifate mambo yangu. Yaani mimi nafanya tukio langu, wewe unaenda unalitoa. Mimi natengeza uchawi wangu, unaenda unaufumua. Ndo mimi Kolondingo.
Siamini. Siamini kama umesahau yote. Kwani nilokufanyia kubwa lipi? Lipi nilokufanyia? Piga kifua basi usikize mlio basi. Mimi nimezaa na wewe. Basi nakupa neno moja tu, nakuomba tu. Mara moja tu nisikize. Niachie. Kanitupe dunia nyingine. Nisiwe karibu na wewe kabisa.
Babangu aliniambia kitu kimoja. Binadamu ndo mtu hatari kuliko hata nyoka. Tena kama wewe nishakufanyia tukio kama hilo, afu nikakuache mbali, baadaye uje kunilipua, haitokei. Mimi ndo Kolondingo, maisha yako atakuwa ni hapa. Yaani hapo unavyoona, watakuja kuangalia makaburi yao, watakuja kuzika. Zako unawaona, ukiwashika hawashikiki, ukiwakamata ukamatiki. Maisha yako ndo hayo.
Uchawi, uchawi mzito, uchawi, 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 uchawi mzito.
Wanangu, Kinyamkela, mimi ndo mwamba wa mwamba. Mimi ndo yule nilotengeneza jua likatoka magharibi kwenda kusini. Watu siku hizi wanasema jua na mwezi unakutana, siku hizi mpaka pumzi zinakamatwa. Ndo mimi Kolondingo mwamba. Wanangu, mimi ni mchawi wa wachawi. Mimi ni mwamba katika mwamba, mimi ni moto, mimi ni fuvu. Yaani mimi nikiamua langu hapa nimeamua. Nikiamua leo nageuza nyumba yenu na juu nageuza. Ndio maana maduka yote unayaona haya, mimi naagiza, nataka unga leo, nataka mchele, amnunui chochote mnakula, ni mimi kazi yangu. Wanajua nikiamua unga wao wote naweka funza. Nikiamua yani nikiamua hata mchele ukabadilika ukawa chumvi, ndo mimi. Mimi sio kama mama yenu alikuwa mpole na familia yake ya uganga uganga. Sasa basi mama yenu ameshapotea, ameshaondoka huko kwa ujinga wake na uzembe. Wanangu, sitaki muishi kizembezembe. Nyinyi watoto wa Kolondingo, nataka sasa nyinyi ni wakabidhi uchawi. Yaani nataka mtu akiwaona hivi aseme yeye kuna vyuma vimepita. Ukimtaka mtu dakika 0 tu amekwenda na maji. Ndo mimi Kolondingo. Si mmenielewa?
Samahani baba, mi kwenye kundi la uchawi na mdogo wangu usituweke. Nakuomba sana, kwenye kundi la uchawi mazali mamangu alikuwa mganga, basi na mimi nitakuwa natibia. Huo uchawi nakuachia peke yako baba.
Samahani kama utaki wewe, mimi nautaka vizuri baba. Nimechoka kuonewa. Shule nilikuwa naonewa mimi mpaka basi, nyumbani pia naonewa. Sitaki. Mimi baba nautaka.
Yaani wewe bwege, yaani hili ni jinga eh? Yaani uonewe upo shule unaonewa, ukubwa wako unaonewa, eti kwa sababu kukataa nini? Wewe mama yako yupo? Yupo.
Hata kama awepo asiwepo, mimi siwezi kuwa mchawi. Nataka niwe mganga nitibie kama mamangu alivyokuwa anatibia. Ikiwezekana mimi humu ndani naondoka, wacha nitabaki kuwa peke yenu.
Wewe utakufa kama mama yako wewe. Pumbavu wewe, mjinga mmoja.
Potelea mbali.
Liangalia minywele yake.
Baba, kama wewe mama kashakufa, mimi huo uchawi nautaka, usijali, nautaka tena kwa hamu.
Sio mingine ni mijinga eh. Yeye unataka umpe wadhifa mkubwa, awe mfalme katika wafalme, awe queen katika maqueen, awe kichaa katika vichaa. Yaani mtu akimchokoza tu anampa moto, aking'oa tu anabonga moto.
Niache bana.
Njoo mwenye. Wewe njoo tuzungumze. Hivi mdogo wangu, kwa nini unakuwa hivyo? Mbona mambo haya mama akupanga tuwe hivi? Mama alisema kabla hajafa, tuwe pamoja, tushikamane kusaidia binadamu wenzetu.
Naomba uniache. Hicho ndo anachokitaka babangu. Siwezi nikamfuatisha mama yako ambao ni mganga, alafu kwanza ashakufa. Mimi nimfuatishe huo ni niache na uchawi wangu. Wasi umekataa? Niache.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Mama alikuwa mganga.
Haya mambo ya uchawi hayakusaidii chochote. Haya ilikuwa mganga, inawezekana unakusaidia watu, hata Mungu mwenyewe anakuandikia baraka. Lakini hivyo unavyotaka wewe kuwa mchawi, uchawi hausaidii kitu.
Hizo baraka mimi sizitaki. Niache. Tena ninachotaka kukwambia kwenye anga zangu naomba usiingie. Kama wewe umekubaliana mambo ya kiganga endelea nayo. Mimi niache na uchawi wangu. Sitaki kufuatiliwa. Sijui umenielewa?
Sasa nisikilize. Yaani zungurukeni na uchawi wenu na babako, lakini ngoma usije ukaingia. Si umenielewa? Na kuanzia leo humu ndani na kuacheni nyinyi, naenda kukaa kwa mama mdogo ili muendelee kuanga wewe na babako. Wanga wakubwa nyinyi.
Mzee Korondingo baba, naomba niache baba, uchawi sitaki baba, mano nauma sana.
Samahani. Nilikuwa naomba mimi niende nikaishi kwa mama mdogo. Ili nikuacheni na uchawi wenu, wewe na mwanao. Mimi nishakuwa hapa hii kambi siwezi. Sijui tumeelewana? Kwa kusema nikae humu, ingali nyinyi mnapenda uchawi, mimi nataka uganga, tutakuwa tuelewani. Naenda kuishi kwa mama mdogo. Na mimi nahisi kabisa sijui kifo cha mama kama ukusababisha wewe.
Baba, hivi wewe ni mjinga? Hivi una akili kweli? Yaani mimi Kolondingo ni muue mama yako. Hivi Kolondingo mimi tuseme watu wote waliokufa nimewaua mimi. Kuna makaburi huku, kuna makaburi kule, kuna makaburi wote nimeua mimi. Hivi wewe ni chizi? Yaani wote nimewamaliza mimi, si ndio? Hivi wewe mtoto jamani, mimi najuaga watoto wangu wote tunaendana endana kama yule mwanangu. Nifanya hivi anafanya. Hata nikimwambia chochote yule mwanangu atafanya, lakini sio huyu. Au kipindi mimi nataka nimpeleke yule mtoto, nitakataa, imepita hiyo. Ndio maana kapatikana. Hatufanani kabisa.
Naondoka! Naondoka na siwezi kuishi humu.
Nenda! Nenda! Mkulukulu mwamba, nenda!
Naondoka.
Hawa wapi hawa? Wamezaliwa saa ngapi? Huyu mama alimtoaje? Na anakwambia sio wewe tu. Yaani mtakufa wote. Mama yako mdogo atakufa, wewe utakufa. Yaani umechezea nyaya. Na nitasukumia moto. Na mama yako kule kwa kaburi nitamsukumia moto. Vile vile kaburini.
Mzee Korondingo baba, naomba niache baba, uchawi sitaki baba, mano nauma sana. Uchawi, uchawi mzito, uchawi, uchawi.
Mambo.
Poa vipi?
Poa mzima.
Fresh.
Samahani, naomba nikwambie kitu. Maanake tangu kule na kuona unakuja huku, yani nilikuwa na langu rohoni. Nikwambie tu. Yaani hapa mimi mwenzako nimetokea tu kukupenda.
Si ni sawa tu, maana upendo ni kwa wote. Mimi nitakupenda wewe, nitampenda yule, nitampenda kila
Usijifanye mtoto mdogo bwana. Upendo huo simaanishi huo. Mimi namaanisha kwamba wewe uwe mtu wangu, mimi niwe mtu wako. Sijui unanielewa.
mimi na wewe.
Kwani na kasoro gani?
Hauna kasoro, ila sasa mimi wanawake weupe waliovaa vilemba vya blue siwapendi kabisa.
Unitaki? Subiri nikuonyeshe.
Uoni haya? Uoni aibu kumfanyia vituko mtoto wa watu? Haya mkaka watu kwa kufanya nini? Kwa mliomba muupate wa uchawi tu ili mradi msumbue watu, si ndio hivyo? Sasa sikiza nikwambie. Mazali mimi nipo, akiharibiki kitu. Nakupa ujumbe wewe mpaka babako kamwambie. Tumeelewana? Tena usinitizame hivyo mimi.
Ah, unaniangusha si ndio? Subiri nikamwambie mzee. Wewe niangushe. Subiri nikamwambie baba.
Nenda! Mwanamke usiokuwa na haya. Pole sana kaka. Pole sana. Pole sana. Yaani nashukuru nimewahi kukuokoa.
Asante.
Haya. Poa.
Chokoza mizimu ya Ndimbwa, nitamuonyesha. Yaani lazima nimlaze kwenye udongo. Na akifa nitamuua kwa mara ya pili, nitamuua tena. Na mama yake nitamuua kwa mara ya tatu, nitamsukumia moto. Twende!
Uchawi, uchawi mzito, uchawi, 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 uchawi mzito, uchawi.